بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: رأيت نفسي تأنس بخلطاء تسميهم أصدقاء. رأيت نفسي تأنس بخلطاء تسميهم أصدقاء، فبحثت التجارب فإذا أكثرهم حساد على النعم لا يسترون زلة ولا يعرفون لجليس حقا. Asema Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, nimeiona nafsi yangu inapenda khulata, kuchanganyikana na watu, tusamihim asdiqa, nafsi yangu inawaita hao ni asdiqa, ni marafiki. Fabahathtu tajaruba, nikatafuta na kupekua majaribio. Faidha aktharuhum husadun ala ni'am, kumbe wengi wao ni mahasidi wa neema. La yasturuna zalla, hawastiri zalla, yani kosa lolote hawalistiri. Wala yaarifuna lijalisin haqa, wala hawajui haki kwa jalis, kwa aliyekaa nao. Wala yuwasuna man malahum sadiqan, wala hawamsaidii yani min malihim, kwa mali yao sadiq. Wala yuwasuna min malihim sadiqa, wala hawamsaidii rafiki kwa mali zao. Fataamaltu al-amra, nikafikiria jambo hilo. Faidha aktharuhum husadun ala ni'am, kumbe wengi wao ni mahasidi kwa neema. Faidha alhaqu subhanahu yagharu ala qalbi almu'min an yaj'ala bihi shay'an ya'nasu bihi. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anaona wivu katika moyo wa Muislamu, an yaj'ala bihi shay'an ya'nasu bihi, kujalia kwake jambo ambalo analifurahikia. Fahuwa yakdiru dunya wa ahlaha liyakuna unsuhu bihi, yeye yakdiru dunya, anaichukia dunia na watu wake, ili iwe furaha yake kwa jambo hilo. Nimeiona nafsi yangu inapenda khulata, kuchanganyikana na watu, inawaita ni marafiki, kumbe sio marafiki, kumbe ni mahasidi wa neema. Unaweza ukamwona mtu ni rafiki yako, kumbe sio rafiki yako. Unamdhania kwamba ni rafiki yako, ni mzuri, kumbe si mzuri, kumbe ni hasidi wa neema unazopata. Fayambaghi an ta'udda al-khalqa kullahum ma'arif wala tudhhir sirraka limakhluqin minhum, inatakikana kuwahisabu watu wote ni maarif, watu unawajua, lakini usidhihirishe siri zako limakhluqin minhum, kwa kiumbe yoyote katika wao. Wala ta'uddanna fihim man la yasluhu lishiddah bal amiluhum bidhahir wala tukhalituhum illa halata dharura. Wala ta'uddanna fihim, wala usiwahisabu katika wao, man la yasluhu lishidda, mtu ambaye hafai, yani hasilihi kwa kumlilia shida zako. Bal amiluhum bidhahir, bali amiliana nao kwa dhahir. Wala tukhalituhum illa halata dharura, wala usichanganyike nao isipokuwa katika hali ya dharura. Wa bitawaqi lahdha, na kwa kujiepusha nao kitambo kidogo. Thumma mfur anhum, kisha waondokee watu hao. Wa aqbil ala sha'nik, elekea kwa mambo yako. Mutawakkilan ala khalitika, Hali ya kumtegemea muumbaji wako. Fa innahu la yajlibu alkhaira siwah, kwani hakuna anayeleta kheri isipokuwa yeye Allah. Wala yasrifu sua illa iyah, wala hakuna anayezuia uovu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Usitegemee watu, usitegemee watu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, muumbaji wa kila kitu. Yeye ndio anayeleta kheri, yeye ndio anayeondosha shari. Waqala aidan man jarat bainaka wa bainahu mukhashana fa iyyaka an tatma'a fi musafatihi wa an ta'manahu, mtu ambaye imepita baina yako na baina yake mukhashana, ile kukasirikiana, kugombana. Man jarat bainaka wa bainahu mukhashana fa iyyaka an tatma'a fi musafatihi wa an ta'manahu, tahadhari kutumai kwa mtu huyo, yani ikhlas, kukutakasia mapenzi mtu huyo, kwamba imepita baina yako katika siku za nyuma kukasirikiana, kuudhiana, kuchukiana. Tahadhari kutumai kwa huyo kukusafishia mapenzi, wa antamanahu, na kumwamini. Fa innahu la yazalu yara ma fa'alta, kwani yeye bado anaendelea kuona yale uliyoyafanya. Walhiqdu kaminun, na hikdi ile chuki bado iko ndani ya moyo wake. Wa amma alawamu falbu'du anhum muta'ayyin, ama awam, watu ambao si wasomi, hawa kukaa mbali nao ni lazima. Liannahum laysu min aljinsi, sababu hawa si katika jinsi yako. Faidha dhturirta ila mujalasatihim falahdhatan yasira bilhaibati walhadhar, ukilazimika ukiwa na dharura na kukaa nao, basi ni kitambo kidogo tu, bilhaiba walhadhar, lakini kwa kuogopa na kutahadhari nao. Farubbama qallat kalima fashannauha, pengine kalima likawa chache, lakini wao wakalifanya ni kalima baya. Farubbama qallat kalima fashannauha, pengine kalima lako linaweza likuwa ni dogo, wao wakalifanya ni baya kalima hilo. Kulta farubbama qulta kalima fashannauha, huenda ukasema kalima wao wakaliona ni baya. Wala talqa aljahila bililmi, wala usikutane na mtu mjinga kwa ilmu. Wala lahi bilfiqhi, wala mtulahi mpuuzaji ukakutana naye kwa fiqhi, kwa mambo ya fiqhi na ujuzi. Wala alghabiya bilbayan, wala kwa mtu mjinga mpumbavu kwa kumbainia mambo. Bal malla ila mulamasatihim bilutfin ma haiba, bali wewe yani choka kwa kushikana nao na kuchanganyikana nao kwa ulaini pamoja na haiba, pamoja na kuwa na kuogopa. Wa amma al-a'da'u fala yanbaghi an tahtaqirahum, ama maadui haitakikani kuwadharau. Fa inna lahum hiyalan batina, kwani wana chuki zenye kujificha. Wa amma al-a'da'u fala yanbaghi an tahtaqirahum fa inna lahum hiyalan batina walwajibu mudaratuhum wa musalahatuhum fi dhahir, wajib ni kuwafanyia ulaini na kusuluhishana pamoja nao kwa dhahir. Wa min jinsihim alhusad, ni katika jinsi ya maadui watu mahasidi. Fala yambaghi an yattali'u ala ni'am, haitakikani hao wajue neema zako. Fa innal aina haqqun, kwani aini jicho ni haki. Wa mudaratuhum lazima, na kuwafanyia ulaini, kuwafanyia upole hao mahasidi na maadui ni jambo la lazima. Qala Yahya ibn Muadh rahimahullah, bi'sa al-akhu akhun tahtaju an taqula lahu udhkurni fi du'aik, ndugu mbaya ni ndugu ambaye wewe unahitajia kumwambia udhkurni fi du'aik, Nitaje katika dua zako. Bi'sal akhu akhun tahtaju an taqula lahu udhkurni fi du'aik. Wa jumhuru nnasi alyawma ma'arif wa yanduru minhum sadiqun fi dhahir. Watu wengi ni watu ambao unawajua, lakini ni wachache katika wao sadiq, yule rafiki katika dhahir. Ni wachache katika hao unaowajua yule sadiki ambaye ni katika dhahir. Wa amma al-ukhuwatu wal-musafatu fadhalika shay'un nusikh fala tamaa fihi. Ama undugu na kusafiana undugu, hili ni jambo limeshaondolewa, usilitarajie. Wama ara al-insan yasfu lahu akhuhu minan nasabi wala waladuhu wala zawjatuhu fada'i tamaa fi safa. Wama ara al-insana yasfu lahu akhuhu minan nasabi wala waladuhu wala zawjatuhu, sioni mtu kwamba ndugu yake anamtakasia mapenzi yake. Akhuhu minan nasab wala waladuhu, wala mtoto wake, wala zawjatuhu, wala mke wake. Fada'i tamaa fi safa, yani wacha tamaa ya kuona kwamba kuna mtu atakuwa safi na wewe, atakusafishia mapenzi. Wakhudh anil kulli janiban, chukua upande kwa wote. Waamilhum muamalatal ghuraba, wafanyie muamala wa ghuraba, watu wageni. Wa iyyaka an tukhdaa biman yadhharu au yudhhiru laka alwudda. Wa iyyaka an tukhdaa biman yudhhiru laka alwudda, tahadhari kudanganywa na yule ambaye atakudhihirishia mapenzi. Fa innahu ma'a zabani yubayinu laka alkhalal fima adhharahu, kwani pamoja na muda unavyokwenda ndipo atakubainishia alkhalal, upungufu, fima adhharahu, katika aliyoyadhihirisha. Waqad qala al-Fudail idha ra'aita an tusadiqa sadiqan fa'aghdhibhu, ukitaka kumfanya mtu rafiki mkasirishe, muudhi kidogo. Idha ra'aita an tusadiqa sadiqan fa'aghdhibhu, ukitaka kumfanya mtu rafiki muudhi. Fa in ra'aitahu kama yanbaghi fasadiqhu, ukimuona kama inavyotakiwa, ina maana hakasiriki, basi fasadiqu, huo mfanye rafiki. Wa hadha alyawma mukhatara, lakini nani sasa hivi unayemuudhi akafurahika? Nani sasa hivi unayemuudhi? Mjaribu tu kwa kumuudhi, hakuna. Qala liannaka idha aghdabta ahadan sara aduwan fil hal, sababu wewe unapomuudhi yoyote sasa hivi anakuwa ni adui hapo hapo, hapo hapo anakuwa ni adui wako. Qala wasababu fi naskhi hukmi safa, sababu ya kufutwa hukmu hii ya kusafishiana urafiki. Wasababu fi naskhi hukmi safa, sababu ya kufutwa hukmu ya hii ya usafi wa urafiki. Inna salafa kana himmatuhumul akhirah wahdaha, as-salaf as-salih ilikuwa himma yao ni akhira peke yake. Fasaffat niyatuhum fil ukhuwa, ikawa safi nia zao za undugu. Wal mukhalata fakanat dinan la dunya, ikawa sasa huo undugu wao ni dini si dunia, sababu wao lengo lao na nia yao na hamu zao ni akhira. Fakanat dinan la dunya. Walan faqad istawla hubbu dunya ala alqulub, sasa hivi mapenzi ya dunia yametawala katika nyoyo za watu. Fa in ra'aita muta'alliqan fi babi ad-din fa akhbur taqilah, hakidha fa akhbur taqilah, asema ukimuona mtu anahusiana katika upande wa dini, qala akhbur min khabura wa khaburtu al-amra idha araftuhu ala haqiqatihi, nikilijua jambo kwa uhalisia wake.
Yani maana yake msemo huu, yani mjaribu huyo mtu umkasirishe kidogo, umuudhi. Ukimwona mtu anahusiana na mambo ya dini, hebu mjaribu, mpe mtihani, umuudhi kidogo, halafu muangalie atakuwaje. Je, atakuwa ni adui wako sasa hivi au ataendelea kuwa na rafiki, ni rafiki yako? Ndio hii fa akhbur taqilah, yani muudhi, mpe mtihani, umuudhi, halafu muangalie. Maneno haya yote yanakuonesha kwamba ule urafiki wa safi kabisa sasa hivi haupo. Unaelewa? Kila rafiki kaa naye kwa mbali kidogo. Unaelewa? Usimwamini moja kwa moja mtu, usimwamini moja kwa moja. Hasad zimezidi. Unaelewa? Hasad zimezidi kwa watu, chuki zimezidi. La yakhlu jasad min hasad, kama wanavyosema, la yakhlu jasad min hasad, hakuna mwili unaoepukana na hasad. Kila mwili una hasad, huyu kamhusudu huyu, huyu kamhusudu huyu. Kwa hiyo kila mtu kaa naye kwa matumatu, kama wanavyosema Waswahili. Usimwamini moja kwa moja rafiki yako, unaelewa? Usimwamini moja kwa moja, mara tu anaweza akawa ni adui yako huyo, adui mbaya sana, kama hadithi ya Mtume inavyosema. Inasemaje hadithi ya Mtume? Man yatadhakkar? La ahad hafidha fi hadha ash-sha'n, hakuna mtu aliyehafidhi nasi katika mambo haya. Tafuteni basi nawasubiri. Qala al-Asma'i rahimahullah, qala li Abu Amr ibn al-Ala, ya Abd al-Malik, kun min al-karimi ala hadharin idha ahantahu wa min al-laimi idha akramtahu. Kuwa kwa mtu karimu, kuwa na tahadhari naye ukimkwaza. Mtu karimu unapomkwaza, kuwa na tahadhari naye. Wa minal laimi, na mtu duni, idha akramtahu, unapomkirimu. Kun minal karimi ala hadharin idha ahantahu wa minal laimi idha akramtahu. Wa minal aqili idha ahrajtahu, na kuwa pia tahadhari kwa mtu mwenye akili ukimuudhi, ukimpadhiki, ukimuudhi, kuwa na tahadhari naye. Wa minal ahmaqi idha mazahtahu, na kwa mtu mjinga ukimfanyia mzaha pia kuwa na tahadhari naye. Wa minal fajiri idha ashartahu, na kwa mtu muovu ukitangamana naye pia kaa naye kwa tahadhari. Walaysa min aladab an tujiba man la yasaluka au tasalu man la yujibuka, si katika adabu kumjibu mtu asiyekuuliza au kumuuliza mtu asiyekujibu. Walaysa min aladab an tujiba man la yasaluka, si katika adabu kumjibu ambaye hajakuuliza, au tasalu man la yujibuk, au kumuuliza asiyekujibu, au tuhaditha man la yansatu laka, au kumzungumzia anayekunyamazia. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, laysa li ahadin an yunassiba shakhsan yad'u ila tariqatihi wa yuwali wa yuadi alayha ghayra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Haijuzu kwa yoyote an yunassiba shakhsan, kumpandisha yoyote na kumuinua yoyote, yad'u ila tariqatihi, anayelingania kwenye njia yake, wayuwali, na anayependa, wayuadi, na kufanya uadui, alaiha, kwa hiyo njia yake, ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yunassiba lahum kalaman yuwali alayhi wa yuadi alayhi ghaira kalami llahi wa rasulihi Sallallahu alaihi wasallam. Wala mtu asipandishe na kuinua maneno yote ambayo anapenda watu kuwafuatia maneno hayo na kuwafanyia uadui wengine kwa maneno hayo, isipokuwa maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa majtama'at alayhi al-umma, na lile ambalo umma umewafikiana juu yake. Bal hadha min fi'li ahli al-bid'ah, bali hii ni katika vitendo vya watu wa bid'a, alladhina yunassibuna lahum shakhsan au kalaman yufarriquna bihi baina al-umma. Haya, hivi ni vitendo vya watu wa bid'a ambao ndio wanaoweka watu wakawapandisha watu au maneno, halafu wakafarikisha baina ya umma. Yuwaluna bihi ala dhalika alkalam au tilka nisba wa yualun wa yuadun, wanapenda watu kuwafuatia maneno hayo au nisba hiyo na kuwafanyia uadui wengine kulingana na maneno hayo waliyoyasimamisha ya mtu fulani. Hii yote ni kuacha maneno ya Allah na mtume wake na kupeleka mbele na kuyainua maneno ya mtu, wakapenda watu kwa sababu ya maneno ya mtu huyo na wakawachukia wengine kwa kuacha maneno ya mtu huyo. Hiyo ni kitendo na maslaki ya watu wa bid'a. Qala wa kaanna Sheikh al-Islam rahimahullah yanzuru ila waqtina hadha, kama kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaangalia wakati wetu huu, wayushahidu hadhihi al-firaq, na anaviona vikundi hivi, ma yusammunaha aljamaat, wanavyoviita aljamaat, kama kwamba Sheikh al-Islam anaviona vikundi hivi vilivyopo sasa hivi. Waqad nasaba kullu qaumin lahum shakhsan yuwaluna alayhi wa yuaduna, kila mmoja amesimamisha, kila watu wamesimamisha mtu, wanapenda kufuatia mtu huyo na wanafanyia uadui na kuwachukia wengine kwa sababu ya mtu huyo. Fahadhi firqatu liikhwani almuslimin, kikundi hiki cha Ikhwanul Muslimin. Waqad assasaha Hasanul Banna, amekiasisi kikundi hiki Hasanul Banna. Wayansibuna la ba'dahu lahum ra'isan fi kulli misrin wayubayi'unahu, wanamsimamisha baada ya Hasanul Banna raisi wao. Katika kila mji kuna rais, wanampa bai'a raisi huyo. Hawa al-Ikhwanul Muslimun wana jambo hilo la bai'a, wana jambo hilo la bai'a. Kila upande una mkubwa wao, kila mwaka anapewa bai'a huyo. Wa hadhihi firqatu tabligh, pia kikundi hiki cha tabligh, waqad assasaha Ilyas Muhammad Ilyas, walahum raisun ba'da rahili raisin, na hao pia wana rais wao baada ya kuondoka rais huyu mwanzilishi, pia wana rais wao, kila upande wanampa bai'a rais huyo. Vikundi vyote vya bid'a ndio vilivyo, ndivyo vilivyo. Fallahumma hdil jamia lisunnah, e Mola wangu waongoze wote hao kwenye sunna. Lakini vikundi hivi vya bid'a vina jambo hilo la bai'a, vina jambo hilo la ukubwa na kadha na kadha. Wengine wana uchaguzi, wengine wana vitambulisho na ID. Vikundi hivi vya bid'a, wengine wana vitambulisho. Ukitoa ada kila mwaka we ni mwana sunna, usipotoa ada we ni mtu wa bid'a. Wanavyo hivyo. Na nani aliyeleta hivi mambo ya furqa baina ya Waislamu? Nani? Si ni hawa watu wa bid'a? Ni hawa watu wa bid'a ndio walioleta mtangano huu, watu wamefarikiana Waislamu, ni hawa watu wa bid'a. Mbona masahaba hawakufarikiana? Kwa sababu gani? Hakukuwa na mtu wa bid'a, hata sahabi mmoja hakukuwa na mubtadi, la sufi wala aljahmi wala almurji, wote walikuwa katika sunna, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini imekuja mambo ya bid'a, vikundi mbalimbali, hivi ndivyo vilivyoleta furqa baina ya Waislamu. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amma in kana intiqaluhu min madhhabin ila madhhabin liamrin diniyin mithla an yatabayyana lahu rujhanu qawlin ala qawl فرجع إلى القول الذي يرى أنه أقرب إلى الله ورسوله فهو مثاب على ذلك. Asema ama ikiwa mtu anagura kutoka katika madhehebu haya kwenda madhehebu haya mengine kwa jambo la kidini. Jambo gani? Mfano kumbainikia rujhanu qawlin ala qawli, kuwa na nguvu kauli fulani kuliko kauli nyingine, kauli hii ina nguvu kuliko kauli ile. Farajaa ila alqawli alladhi yara annahu aqrabu ila Allahi wa rasuli, akarejea kwenye kauli ambayo anaiona iko karibu na Allah na mtume wake. Fahuwa muthabun ala dhalik, huyu anapewa thawabu katika hilo, ni mujtahidi huyu. Bal wajibun ala kulli ahadin idha tabayyana lahu hukmu Allahi wa rasulihi fi amrin alla ya'dila wala yattabi'a ahadan fi mukhalafati hukmi Allahi wa rasulihi. Anasema bali wajib, lazima kwa mtu yoyote ikimbainikia hukumu ya Allah na mtume wake katika jambo fulani, asiiwache hukumu hiyo na asimfuache yoyote katika kukhalifu hukumu hii ya Allah na mtume wake. Fa inna Allaha faradha ta'ata rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala kulli ahadin fi kulli hal, kwani Allah amefaradhisha kumtii mtume wake sallam kwa kila mtu katika kila hali. Kwa ukiona kauli hii ina nguvu kuliko hii, si vibaya kuacha kauli hii ukenda katika kauli hii. Ikiwa kuna ikhtilafu katika masala fulani, wewe waona dalili hizi za masala haya zina nguvu na ni nyingi kuliko kauli hii nyingine, yafaa kufuata hiyo, yafaa kufuata. Ukiona hii ndiyo akrabu ila Allahi wa rasuli, dalili zake zina nguvu kuliko hii, yafaa hiyo. وقال أيضا رحمه الله: لا عيب على من أظهر مذهب السلف وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك منه بالاتفاق، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. شيخ الإسلام ابن تيمية يقول لا عيب، si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhehebu hii ya salaf na akajinasibisha nayo, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, akajinasibisha na madhehebu hii, bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni lazima kulikubali hilo kwake kwa itifaki ya maulama. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwani madhehebu ya salaf hayawi isipokuwa ni haki. Sijui mahizbi wakifika kwenye kauli namna hii wanasema nini? Sijui. Fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan, madhehebu ya salaf hayawi isipokuwa ni haki. Wanaamini kwamba madhhabu salaf ni ya haki, lakini eti sisi ni warongo. Sasa urongo wetu ni nini? Wakiulizwa urongo wetu ni nini, sisi duati tunaolingania manhaji hii ya salaf, urongo wetu ni nini wakati tunasoma akwali za maulamaa hizi? Sasa sisi urongo wetu nini? Mbona makubali madhehebu salaf lakini sisi ni warongo? Urongo wetu ni nini? Mbona hambainishi? Hawasemi. Wanapotajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume, akwali za maulama wanazikubali, wanakubali, lakini sisi ni warongo. Sasa bainisheni basi, bainisheni urongo wetu ni upi, ukweli ni upi na urongo ni upi katika madhehebu hii. Hawasemi. Lakini hawa za nafsi zime watawala katika nyoyo zao, wana hawa za nafsi. Qala al-Qadhi Abu Ya'la rahimahullah: idha mashaita fala taltafit fa innahu yunsabu dhalika ila al-humqi.
Ukitembea usizungushe uso. Idha mashaita fala taltafit, ukitembea usizungushe uso. Fa innahu yunsabu fa'ilu dhalika ila alhamq, ila alhamqi au humqi, hilo linasababishwa kwenye ujinga na upumbavu. Hamjafahamu? Fa innahu yunsabu fa'ilu dhalika ila alhumqi, mwenye kufanya hivyo anasibishwa kwenye upumbavu. Yani kila kitu watembea barabarani hivi, kila kitu wakishangaa, sio onekana mjinga, ha? Uonekana mjinga mshamba. Qala Sheikh Abdul Qadir, si mimi, Qala Sheikh Abdul Qadir yukrahu as-safiru was-safiqu wa yukrahu al-ittiqa'u alladhi yakhruju bihi an mustawa al-julusi li'annahu tajabbur. Yukrahu as-safiru ni makruhu ile kupiga binja ile, watasfiqu na kupiga makofi, na ni makruhu kutegemea ambako kunatoka na mustawa kukaa, li'annahu tajabbur, hiyo sasa ni kibri. Alittikau alladhi yakhruju bihi an mustawa aljulusi li'annahu tajabbur, hiyo ni kibri. Wa ihwanun biljulasa, pia ni kuwakwaza na kuwadharau wale waliokaa nao, illa ma'al udhri, isipokuwa pamoja na udhri. Kutegemea ambako ni kwa kibri, kutegemea ambako ni kwa kibri, ambako ni kwa dharau wale waliokaa nao, isipokuwa kwa udhuru, mgonjwa, hiyo inaruhusiwa. Lakini umekaa na wenzako wewe, alafu umekalia mito mitatu, tena si mto mmoja, mito mitatu, alafu umeikalia na wenzako wamekaa sawa sawa tu katika viti, hadha takabbur, si ndio? Hii moja kwa moja ni takabbur. Wayukrahu madghu al-ilqi li'annahu danaa, ni makruhu kutafuna iliki. Yakul al-ilqu kadha jaat al-ilqu, al-ilqu bilqaf. Wayukrahu madghu al-ilqi wala'allahu al-ilku, nasema la'allani ilk bikaf. Wayukrahu madghu al-ilki li'annahu danaa wa huwa samghu ash-shajar kallubani yumdaghu. Iliki ile, iliki si maarufu, ni makruhu kutafuna iliki kwa sababu ni danaa, ni kitu danaa, kitu cha chini. Watu wa chini wale na watu wenye kudharauliwa ndio wanaotafuna tafuna hivyo, au wale wanatafuna ubani ubani ule, wanatafuna ubani ubani ule. Wewe umekaa na wenzako, sasa ndio nini? Wayukrahu tashadduqu bildhahiki. Tashadduq ni ile kupindisha shingo ile kwa kucheka. Tashadduqu ni ile janibu mpaka wacheka mpaka shingo ya inama namna hii, ndio tashadduqu bildhahiki. Walqahqaha, na kucheka kwa sauti. Qahqaha ni ile kucheka kwa sauti. Wa raf'u sauti, na kuinua sauti, fi ghairi haja, bila haja yoyote. Hii ni kwamba inaondoa murua wa mtu, murua wa mtu unaondoka kwa ile kucheka kwa sauti kubwa. Wayambaghi an yakuna mashyuhu mu'tadila, inatakiwa kuwa kutembea kwake mtu ni mu'tadil, yani sawa kwa sawa. La yusari'u ila haddin yasdumu nnasa, asifanye haraka, asitembee haraka mpaka agonga watu. Watembea huku wagonga watu wengine, una haraka maanake huku wagonga watu, utafikiri gari yagonga. La, utembee kwa mwendo wa kati na kati. La yusari'u ila haddi yasdumu nnasa wa yut'ibu nafsahu, anaichosha nafsi yake, labda isipokuwa ni mazoezi, labda wafanya walking hapo sawa sawa, lakini watembea barabarani, watembea kwa haraka kiasi cha kwamba watu wengine pia wagonga huoni.
Wala yakhturu bihaithu yurithuhu alujbu, asema isipelekee hiyo ikaruthisha ujbu, kujiona. Wayukrahu fil bukai nahibu watidadu, pia ni makruhu katika kulia ile kuinua sauti. Annahibu ni ile kuinua sauti kwa kulia, watidadu na kuhisabu yale mazuri ya maiti, kama ile niyaha. Niyaha ni ile tidadu mahasini lmayit, illa an yakuna min khawfi llahi taala, isipokuwa kilio hicho kiwe ni cha kumwogopa Allah mtukufu, wanadam ala ma fata min awqatihi, na kujuta kwa ile iliyopita katika nyakati zake, bibatalatihi, kwa sababu ya uvivu wake. Anajuta kwamba wakati umepita, alipoteza wakati mrefu kwa sababu ya mambo ambayo hayana faida. Kwa hiyo anajuta na kulia, hiyo inafaa. Wayukrahu lahu kashfu ra'sihi baina nnas, pia ni makruhu kwake kufunua kichwa chake baina ya watu. Wama laysa biaura mimma jaratil adatu bisatrihi, na kitu ambacho si aura, kiungo ambacho si aura katika viungo ambavyo imepita ada kwa kuvistiri. Ni makruhu kufunua kichwa chake baina ya watu, mwanamume si mwanamke. Wayukrahu lahu kashfu ra'sihi baina nnas wama laysa bi'aura mimma jaratil adatu bisatrihi, ni makruhu kwa mwanamume kufungua kichwa chake baina ya watu. Wama laysa bi'aura, na pia kitu ambacho kiungo ambacho si aura, mimma jaratil adatu bisatrihi, katika viungo ambavyo kawaida imepita kwa kuvistiri viungo hivyo. Hususan talibul ilmi. Talibul ilmi huwezi ukaacha wazi kichwa mara kwa mara, unaelewa eh? Mbele za watu kichwa chako kiko wazi, labda ilikuwa umebeba mizigo, kofia ikaanguka, hiyo ni udhuru, lakini uko mbele za watu kichwa chako kiko wazi, talibul ilmi la yanbaghi. Qala huna yufassir maani alkalimat alilqu qad jaat wa la'allahu alilqu bilkaf wa huwa samghu ash-shajar kallubani yumdaghu yakhturu alkhatir almutabakhtiru. Almutabakhtiru ni yule mwenye kujivuna katika kutembea. Hapa juu aliposema wala yakhturu bihaithu yurithu alujbu, asijivune kiasi cha kwamba itamsababishia ujbu, kujiona. Yuqalu khatara yakhturu idha tabakhtara, akijivuna. Wala tamshi fil ardi maraha, ndio hiyo kujivuna, usitembee katika ardhi hali ya kujivuna. Innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula.